Walimu mkoani Lindi wametakiwa kuwa chachu ya mabadiliko ya elimu nchini ili kuwezesha serikali kutimiza lengo lake la kuinua kiwango cha elimu kwa kuhakikisha kunakuwa na mabadiliko ya utoaji na upokeaji wa taaluma kwa wanafunzi. Akizungumza na walimu walio katika mafunzo maalum ya uwekezaji walimu kwa kuwapa mbinu mpya za ufundishaji yanayoitwa kwa kifupi STEP, afisa elimu wa mkoa wa Lindi Gift Kyando amesema nia ya serikali ni kuona kunakuwa na mabadiliko katika utoaji wa elimu na kwamba walimu wanapaswa kuwa chachu ya mabadiliko hayo. Kutoka Lindi, Ashrey Chilewa anakuja na taarifa zaidi.
Mwalimu mmoja mmoja kutoka masomo ya hisabati, Kiswahili na Kiingereza, na hivyo kufanya jumla ya walimu watatu watatu kutoka katika shule za manispaa ya Lindi wanapata mafunzo haya yanayoitwa kwa kimombo Student Teachers Enrichment Program, kwa kifupi STEP. Lengo likiwa kuinua ufaulu wa watoto walio katika hatari ya kutofanya vizuri katika masomo yao. Mwalimu Gift Kyando ni afisa wa elimu mkoani Lindi.
Ni nia ya serikali kuona kwamba kunakuwa na mabadiliko katika ufundishaji, kunakuwa na mabadiliko katika utoaji wa taaluma na upokeaji wa taaluma kwa watoto wetu. Ninyi kama sehemu ya walimu ndani ya mkoa wa Lindi, na tukiwa tumepewa dhamana hiyo na serikali ya kuhakikisha tunabadilisha watoto wetu hawa kutoka kwenye kile walichonacho mpaka kupata kile kikubwa zaidi kwa maana ya taaluma bora, basi kupitia ninyi na kupitia mafunzo haya, basi mkawe chachu ya hilo.
Zainabu Maupa ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kineng'ene, Lindi Manispaa. Anasema kwa muda mrefu hawakuwa wamepata mafunzo.
Yaani kile ambacho tulijifunza chuoni ni hicho hicho. Sasa kuna mambo mapya ambayo yanatokea na matumaini, yani tunayaona.
Nao walimu washiriki wa mafunzo haya, kila mmoja ametoa neno.
Nimepata maarifa kwanza yameongezeka, lakini pia nimepata kutambua umuhimu wa kutumia mbinu na njia mbalimbali katika ufundishaji.
Yawe yanatolewa mara kwa mara, kwa sababu kutokana na mafunzo haya tumeona kwamba kuna vitu ambavyo tunavipata ambavyo vinaweza kutusaidia katika ufundishaji.
Changamoto zilizopo ni idadi ya walimu ikama. Tunazungumzia kuna maeneo mengine yana walimu sio wa kutosha, lakini sehemu nyingine ina walimu wengi. Kwa hiyo serikali ijaribu kuangalia namna ya kurekebisha ikama ya walimu ili kuweza kufikia malengo yake ya kuinua kupata matokeo makubwa sasa, yani BRN. Hapo ndipo tunaweza tukafanikiwa.
Na katika kuhitimisha, afisa elimu wa manispaa anaweka msisitizo.
Tunachokiomba sana ndugu walimu, kuzingatia haya mafunzo. Ni fursa ambayo hatuwezi kuipata mara kwa mara. Bahati nzuri mwaka huu katika mkoa wa Lindi ni miongoni mwa ile mikoa ya programu ya EQUIP. Tunapata mafunzo mengi tu, lakini mwisho wa siku mafunzo haya tunataka tuende nayo wapi?
Mafunzo haya STEP yameanza mwaka 2014 2015 na yanatarajiwa kukamilika mwaka huu 2016, ambapo walimu wanaotarajiwa kupata mafunzo kwa mwaka huu ni 16,300 katika halmashauri 60 nchi nzima. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.